La kiroho yataambatana na utunzaji wa kumbukumbu ambao utahusisha upigaji wa picha mjongeo na mnato sauti sambamba na muhtasari wa kimaandishi wa tukio husika. Ofisi ya Ujenzi wa Makanisa ama mwakilishi wake huyo, yaani mratibu wa ujenzi makanisa tawi husika, wataratibu zoezi hili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ambayo itakavyokuwa. Yaani kila tunaomba ushirikiano wenu wakati inapokuwepo, yani kusikosekane uchukuaji wa hizo picha, hata kama nitakuwa mimi sipo, ni muhimu kwa sababu zina mwendelezo kwenye upande wa mawanda ya pili ambayo ni ya YouTube. Zile picha zitakuwa zinaonekana onekana hata kama sio kwa mtiririko, lakini kutakuwa kuna vionjo vinachukuliwa kuonyesha umma kwamba kuna kazi inayoendelea. Kwa hiyo wakati wa hamasa kwamba jamani, tunahitaji kuchangiwa hela kwa ajili ya kazi hii, kwa sababu ipo, wanaiona inaendelea kwenye maeneo maeneo. Kwa hiyo ndio dhana ya kuwa kwamba kila linapofanyika litukio hilo likuwe na vitu vinavyochukuliwa kwenye kumbukumbu, vitatusaidia kwenye kulisha YouTube. Amina. Sasa tukija kwenye B, muda wote huu tumeongea kwenye uendeshaji wa hii huduma, tulikuwa kwenye uendeshaji wa program za ujenzi makanisa. Tulikuwa na A ya Isalenge la kiroho. Sasa kwenye ujenzi wa makanisa YouTube channel haina mambo mengi sana, lakini ni mambo nyeti sana. Sio mengi lakini nyeti sana, kwa sababu yale ndio yanatoa nguvu ya haya na jeuri ya kufanya haya mengine ya kwenye Isalenge. Amina. Ehe, kwamba huku kukishiba kwenye upande wa YouTube channel, kukishiba, kukikaa sawa, ndio hapo sasa unakuta huku nako kuna noga vizuri. Kwa hiyo haina mambo mengi lakini ni muhimu sana. Kwa hiyo ni mambo gani hayo? Itatangaza huduma ya ujenzi makanisa kwa umma, moja hiyo, kwa umma wote wa Watanzania na duniani kote, kwa lengo la kuvuta usikivu na kujenga uelewa juu ya umuhimu, changamoto na uhitaji uliopo wa huduma ya ujenzi makanisa. Ehe. Itapromoti hii huduma, yani hii inapromoti ile huduma na kujengea uelewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza sasa kuelewa ni changamoto zipi hizi tunazokabiliana nazo, tuna uhitaji gani ambao tunataka watu sapoti, na kwa jinsi hiyo wawe kwenye utayari wa kutusapoti. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia itahamasisha umma wa Kitanzania na duniani kote kuchangia huduma ya ujenzi makanisa. Si tu kujengea uelewa, unaweza ukaelewa, lakini tutawahamasisha wafanye kitu. Mpaka sasa YouTube zote ninazo, nani clips zote ninazorusha, sijafika hapo penye kuanza kuwaambia jamani mtu support, sijafika hapo. Bado najenga tu uelewa, waelewe kuna hiki kipo, lakini na katika clips chache zijazo natengeneza nguvu ya namna gani niiweke, ndio nianze kualika sasa michango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyinyi tu ninawaomba watumishi wa Mungu msisahau kwenye maombi mnapoendelea kuitaja huduma hii. Wote tunaamini kabisa kwamba Mungu wetu si mdogo kiasi chochote kile. Mungu wetu ni mkubwa mno, na mimi sina shaka hata kidogo, kwa kuwa tayari nishaona. Yaani kila siku mimi namuona Mungu akifanya vitu vya ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nyenzo zitakazotumika katika utekelezaji wa majukumu ya programu hii ni pamoja na hizi video clips, audios, picha mnato na kupitia media mbashara. Zitatumika zote hizi kwa nyakati tofauti. Tutakuwa na harambee, tutakuwa na ziara, mambo mengine hayo yatafanyika. Au mimi nimechanganya. Ni point inayofuatia.
Namba 4, nyenzo tajwa nilizozitaja zitapatikana kutokana na matukio ya Isalenge la Kiroho pamoja na matukio mengine yatakayorekodiwa yenye maudhui yanayoendana na huduma ya ujenzi makanisa. Kwa mfano, mahubiri ya madhabahuni, harambee za ujenzi, usaili wa vyombo vya habari, semina zenye mlengo wa ujenzi makanisa, ziara za uchangishaji fedha za ujenzi makanisa na kadhalika, kadiri ya Roho wa Mungu atakavyokuwa anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbele yetu ninaangalia, naona kwamba sina, yani ni mimi tu, siwezi kusema nimeishiwa kazi ya kufanya. Yani ninavyojiona sasa katika yaliyoko mbele yangu, najiona kwamba nina kazi nyingi sana ninazotakiwa kuzifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu anitie nguvu katika wakati wangu huu uliobaki. Kwa kweli Mungu anitie nguvu. Ninatamani sana kucheza kwenye eneo hili, lakini nahitaji Mungu anitie nguvu kwa kweli, ili nifanye nikiwa na nguvu, sio tu za kiroho, lakini hata za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Maana nitahitaji nipite huku na huku sana tu sana tu. Lakini kikubwa kingine ambacho nahitaji, naongea hivi mwe mnashika hizo pointi kwa maana ya kwamba ndio ninadhani mnisaidie. Nyinyi ni timu ya karibu sana, mnisaidie pia katika kutaja hii. Kingine ambacho naona kinahitajika sana hapa, bado najiona kidogo, ila naamini Mungu ameniandalia mazingira mazuri tu. Najiona bado ni mpweke kidogo katika ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kama bado mpweke, bado sijajua bayana kabisa ni watenda kazi gani walioruhusiwa na Roho wa Mungu au na Mungu mwenyewe tuseme kwamba niende nao kwa ukaribu. Ninaona ninahitaji, nahitaji kabisa, yani nahitaji kabisa. Nyinyi wenyewe mnaweza mkaona tu ninapowaeleza haya, bila shaka mnajaribu kuangalia kwamba ninayakabili vipi. Kuna mambo mengine ninaweza kwenda hivyo, na hata mpaka sasa naenda hivyo. Napozungumza clip hizi zinarushwa sijui nini, nyinyi mnaziona, yamkini mtaziona zinarushwa, mnaweza kufikiri kwamba sijui kuna nani anahusika. Pana, bado ninatumika mwenyewe. Mungu ananipa tu namna ninafanya hayo. Sikuwa najua, sijawahi kufanya, sijawahi kufungua YouTube wakati wote wa maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Nahitaji nipate watu huko mbele kwenye nimewatajia kwamba tukitoka kwenye molecule tuna kwenye molecule zikishafika tatu, hayo makanisa sita, makundi matatu, kunahitajika watu watatu muhimu sana, muhimu sana, ambao wanaitwa ni waombaji maalum. Bwana Yesu asifiwe. Nawapa tu kidogo dokezo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu muhimu sana. Kwa utaratibu wa muundo wa huduma hii ni kwamba hawa watakapofikia hatua hiyo, haya molekuli yamekuwa matatu, maana yake yanazaa hicho kitu kinaitwa tishu. Sasa pale panahitajika waombaji watatu maalum ambao ni kama naweza nikasema waajiriwa kabisa wa ofisi, yaani waajiriwa kabisa, ambao wanatakiwa wao wakilala wakiamka, ninawaambukiza maono haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaanzia na wanapatikana vipi? Ni huko huko kwenye makanisa yenu. Lakini wanapatikana vipi? Wanaweza wakaa kwenye makanisa mengine, lakini watapatikana. Sio watu wa lele mama. Nahitaji watu wa aina hiyo. Kwa hiyo ninapozungumza kwamba nina kazi kubwa mbele na ninahitaji, najisikia mpweke, mnielewe. Nahitaji watu ambao tutatembea nao katika haya mambo kwa uzito wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiachilia mbali watu wa ofisini wachache, lakini tunahitaji labda dereva, Tafika mahali mimi kuendesha kwenda kufuata makanisa huko kwenda kuzunguka, nitafika mahali naweza nisifanikiwe, nahitaji watu ambao watakuwa wanafanya hizo kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kikubwa ni hao watu wawili ninawahitaji sana, mniombee na mimi naomba sana, naomba sana, mpaka sasa bado hawajabainika vizuri, ila kuna dalili tu kidogo kidogo kuhusu huyu, si unaweza kumuita video producer au sijui ni nini, hao wanaofanya editings na nini. Nikimpata mtu huyu sahihi, basi huyu atanipumzisha kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nyakati baadhi ya wachungaji kutoka makanisa shirika watapatiwa fursa ya kuandaa mada ama mahubiri yatakayotumika kama sehemu ya chakula cha kulisha channel ya YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Si wachungaji wote na si kila wakati, lakini inawezekana wakati fulani ukaalikwa uje ulishe hii YouTube. Kwa sasa naonekana mimi sura yangu moja tu, lakini kwa jinsi ninavyoona huko mbele ninaweza nikafika mahali nikaangalia nikakukaribisha kwamba kwa mada hii ninaomba uifanyie kazi.